Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa neema ya kuweza kwenda kujifunza tena kitu kingine ambacho amekusudia tuweze kuendelea kujifunza na kuweza kuendelea kujiandaa zaidi. Mimi nina shauku ya kujua nini ambacho Mungu anataka kutufundisha siku ya leo. Sijui wewe mwenzangu. Basi tuweze kwenda kualika uwepo wa Mungu ndipo tuweze kwenda kuendelea. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena kwa jina la Yesu Kristo, mwana mpenzi na mpatanishi wetu na mwokozi wetu. Tunakuomba Bwana utusaidie, utuwezeshe kile ambacho umekusudia kutufundisha, basi tuweze tukakielewa. Fungua ufahamu wetu, fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni, tuweze kuyaelewa maandiko na tuweze kutambua wakati tunaoishi. Na tukishautambua wakati, basi tuweze tukaukomboa muda, tukaukomboa wakati. Bwana, tunaomba neema yako. Kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi, lakini tuna shauku ya kuweza kujua, yatupasayo kufanya katika majira haya na kuweza kutambua wakati sasa na neno lako linapotuendelea linapotufundisha yale yote ambayo Mungu wa mbinguni umekusudia tuweze tukayajua. Asante kwa sababu utatuwezesha kuweza kuyatambua na kuyaelewa. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwanao mpendwa naomba na kuamini, amina. Basi mada yetu ya leo, niende moja kwa moja, nitazungumzia kwa kifupi kuhusiana na unyakuo, dhiki kuu na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Siku ya leo nitasoma zaidi maandiko zaidi ya maelezo. Tofauti na hapo nyuma nilikuwa naongea zaidi hapo nasema maandiko, nataja tu mtu ataenda kusoma, lakini leo nitasoma zaidi maandiko yanasema nini, kwa sababu kumekuwa na mada nyingi na mafundisho mengi. Wengine wanasema unyakuo upo, wengine wanasema hakuna unyakuo. Kwa hiyo kumekuwa na confusion, na pia kuna wengine ambao hawajawahi kusikia kabisa kuhusiana na mambo haya na wala hawayajui, lakini yako kwenye maandiko na yako kibibilia kabisa. Kwa hiyo basi nitasoma maandiko na katika kile kipengele nitasoma maandiko na kukielezea kwa ufupi kabisa ili mtu aweze kuelewa na ataelewa zaidi kama atakapoendelea kusoma Biblia yake na kumwomba Roho Mtakatifu aendelee kumfunulia zaidi na aweze akaelewa. Maanake mambo haya yamekusudiwa kwamba kila muumini, kila mwanadamu aweze akaelewa na aweze akafanya uchaguzi sahihi namna ya kuendesha maisha yake. Labda nitangulie tu pia kwa kusema kwamba mtu yeyote anayekuja na kutaka kufundisha jambo lolote, sio kwamba mtu anakuwa anajua kila kitu, ni kwamba amekuwa mwaminifu kwa kile tu kidogo anachokijua na kutamani kushare na wengine waweze wakakijua zaidi. Kwa hiyo baada ya kuweza kusikiliza hapa, na kama kuna vitu bado utakuwa hujaweza kuridhika navyo, pia unaruhusiwa kuendelea kutafuta. Usirizike tu na kila kitu ambacho unaweza ukajifunza na ukaamua kukichukua tu kama kitu unachukua, unaomba na unaomba Mungu aendelee kukufunulia zaidi, na kadri unavyoendelea kusoma neno. Amen. Kadri unavyoendelea kusoma neno na kumtafuta Mungu wewe binafsi. Yeah. Alafu kabla sijaendelea, kama mtakuwa mmenotice, yaani mambo sasa hivi hayako kama vile ambavyo tumezoea. Kuna kitu kimebadilika. Kuna baadhi ya watu ambao nimekutana nao hata mtaani, hata kuna ndugu yangu mmoja amekutana na mtu mmoja, alikuwa ameenda dukani tu akakutana na bwana mmoja, kaka kijana mmoja akawa anasema tu, hebu niambieni jamani, nimesikia tu kuna mwisho wa dunia, nimesikia tu kuna Yesu anarudi kuchukua watu. Yaani kuna namna anataka kujua. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo kila nafsi ya mtu ina msukumo. Yaani kila mtu ana sense, kila mtu anaweza akajua kwamba kuna jambo linatokea, kuna jambo litaenda kutokea. Lakini ni kwa sababu hilo jambo ni supernatural zaidi, ni spirit, ni la kiroho zaidi, mtu anashindwa kupoint finger kwamba ni jambo fulani litaenda kutokea. Lakini kila nafsi ina shauku, kama sio shauku, kama wasiwasi, kama vile ni kuna hali fulani hivi ambayo sio ya kawaida. Alafu pia unaweza ukaenda ukajaribu hata ukaangalia kwenye social media, iwe ni YouTube, iwe ni wapi, watu wameinuka sana kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuhakikisha wanawafikia kila mtu, wanawafikia watu wote. Na zaidi utaona kama vile watu wanakimbizana kufanya kile kitu, unajua kufanya kile kitu ambacho Mungu ametaka wafanye ili wakamilishe kwa wakati. Yaani kila mtu anakimbizana muda kuhakikisha ana meet deadline, kama vile kuna deadline fulani. Sijui kama nyinyi mnaweza mkaisikia hiyo hali, lakini mimi binafsi naisikia hiyo hali, afu kama yani una sense yani kama vile something big is coming, lakini bado unakuwa unashindwa kupoint finger ni kitu gani hasa. Basi niache kuendelea kuzungumza sana, niende moja kwa moja kwenye mada ambazo nataka nizungumzie leo kwa ufupi. Labda mtu anaweza kuuliza kwamba unyakuo ni kitu gani? Labda nisome tu kwa haraka. Kwa definition ambayo nilikuwa nimeipata hapa ni kwamba unyakuo ni wakati Yesu Kristo atarudi na kuondoka na kanisa, waumini wote waliomwamini na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kutolewa katika nchi kama kitendo cha ukombozi kutokana na dhiki na mateso. Amen. Basi twende nisome moja kwa moja mstari hapa, inatoka Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mstari wa 13 hadi 17. Lakini ndugu yangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo tutanyakuliwa na Bwana ili kumlaki Bwana na kuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo unyakuo upo. Biblia inasema unyakuo upo. Basi nitaenda kufungua andiko lingine linatoka kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Ufunuo 3:10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, wajaribu wakaao juu ya nchi. Kwa hiyo wale walioshika neno la subira ya Mungu, wakaamua kumsubiri Kristo na kuvumilia na kutembea sawasawa na mapenzi yake, atawaokoa, atawalinda na kuwatoa katika saa ya kuharibiwa ambayo iko tayari kuujilia ulimwengu wote. Amen. Kwa hiyo walio watakatifu walioamua kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu na waliofua mavazi yao kwa damu ya Yesu wataokolewa na kuotolewa kwenye ile saa ya kuharibiwa, kwenye ile dhiki kuu. Wataondolewa, watanyakuliwa, watakombolewa na Bwana. Amen. Hiyo ni Ufunuo 3:10. Haya, andiko lingine nisome kwa haraka ni Luka 17 mstari wa 33 hadi wa 36. Haya ni maneno ya Yesu, anasema, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakaye kuiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Hiyo kutwaliwa ndio unyakuo wenyewe.
Kwa hiyo mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Ni kwamba yule aliye tayari, aliyekuwa na mahusiano mazuri na Kristo, aliyempa Yesu maisha yake, aliyezaliwa mara ya pili, ndiye atakayetwaliwa na ambaye bado ataachwa. Amen. Sasa nimemaliza kusoma maandiko machache kuhusiana na unyakuo. Mwishoni kabisa nita summarize, nitatoa hitimisho. Aya, nimemaliza kusoma maandiko kuhusiana na unyakuo, basi tuende moja kwa moja kwenye dhiki kuu. Dhiki kuu kibibilia ni kipindi ambacho ulimwengu wote utapata shida, mateso, maumivu, njaa na maafa kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Tusome Mathayo 24 mstari wa 21 hadi 27. Anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini wa hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hiyo kutakuwa na dhiki na mateso na udanganyifu mwingi. Kutakuwa na Kristo wa uongo ambaye atafanya ishara. Kumbuka Kristo hatarudi mara ya pili kabla ya dhiki kuu. Kwanza atawaita, atawanyakua watakatifu kwa mwaliko wa parapanda. Sio kwamba atakuwa amerudi mara ya pili, no. Hiyo ni kwa ajili ya wale ambao walikuwa sawa. Lakini pia kutatokea dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu sasa ndipo Kristo atarudi sasa mara ya pili kutawala kama mfalme wa amani. Atatawala kwa fimbo ya chuma. Atatawala juu ya falme zote za dunia na atawahukumu, atawabagua kondoo na mbuzi. Kwa hiyo wakati wa dhiki kuu watatokea Kristo wa uongo, atafanya ishara za ajabu. Tumeambiwa usisikilize wala usiamini. Kwa hiyo inawezekana kwa wakati huo hata wale ambao tumemwamini Kristo tutakuwa bado hatujanyakuliwa. Kumbuka hiyo ni siri ya Mungu, hajasema ni lini atawanyakua. Kwa hiyo kunakuwa na ule mwanzo wa utungu ambao ni ile ya kwanza, alafu zakuja na kwenye ile great tribulation, ile yenyewe ambayo ni intense, ile mateso yenyewe kabisa. Lakini hapa mwanzoni inawezekana ambao tumemwamini Kristo na tunatazamia ujio wake, imani yetu lazima inyooshwe vizuri. Lazima tutatikiswa. Ndio maana amesema wanaweza wasiokolewe hata wale ambao ni wateule, lakini pia amesema kwamba atawaambia Kristo yupo huku, Kristo yupo huku, msisadiki. Msisadiki. Atakuwa ni Kristo wa uongo, lazima atatokea Kristo ambaye ni wa uongo. Na atafanya ishara za ajabu kama vile ndo Kristo, ili watu waamini, lakini ataishia kufanya nini? Kuwapoteza. Amen. Kwa hiyo ujio wa Kristo mara ya pili ni baada ya dhiki kuu. Baada ya mateso yale kutokea ndio ujio wa Kristo mara ya pili. Lakini unyakuo ni kabla ya yale mateso hajashika kasi. Inawezekana hapa mwanzoni hapa ambapo ndo wanasemaje beginning of the sorrow, njaa, tukasumbuliwa na njaa, tukateseka kwa namna moja ama nyingine, tukashindwa kuabudu, tukanyimwa kwenda kuhubiri, tukanyimwa kutuma ujumbe wowote, hata kama hivi kama tunavyotuma ujumbe tukanyimwa, tukafanywa nini. Huo ni mwanzo wa uchungu, lazima tukapitia hivyo vitu. Lazima watatubeza na kusema yeye yuko wapi sio yule Kristo ambaye ulikuwa unasema kwamba atakuja kukunyakua, mbona amekusahau? Vitu vya namna hiyo lazima kukutana navyo, lazima tujue tayari, kwa sababu pia hata Biblia imesema kwamba nini, atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka.
Kwenye Mathayo 24 ambayo inazungumzia kuhusiana na mambo haya. Amen. Basi niendelee kusoma mstari mwingine afu tuhamie kipengele kingine kwa ajili ya kufanya video isiwe ndefu sana. Mstari mwingine tu kwa kifupi ili tuhamie kipengele kingine, nasema ni Ufunuo 7:14b ambao nasema hao ndio wanatoka katika dhiki ile kuu, ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Amen. Wametoka katika dhiki ile kuu. Kwa hiyo dhiki kuu ipo, imeandikwa kibibilia na ipo ya kuja. Amen. Basi tutamia kipengele kingine cha ujio wa Yesu mara ya pili. Nitaenda tena kusoma maandiko machache alafu tutajumuisha. Amen. Kipengele hicho na nasoma Ufunuo 6 kuanzia mstari wa 12. Nasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pale. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Amen. Umefikiria huyu ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani? Huyo ni Yesu Mwokozi. Alikuja kama mwanakondoo mpole, lakini atakapokuja kwenye utukufu wake, unaambiwa mbingu zitakunjwa kama jalada, visiwa, milima, visiwa vitafunikwa. Fikiria ni nguvu za namna gani? Sasa ndio ujio wake mara ya pili, atakuja kwa jinsi hiyo. Mwanzoni kwenye unyakuo tumesoma kwamba atakuja na mwaliko, atawaokoa na kuwatoa kwenye yale mateso wakati wa saa ya kuharibiwa. Atawatoa wale walio wake, wale walioamua kutembea sawasawa na mapenzi yake, wakavumilia mateso ya dunia, kudharauliwa na kila kitu. Lakini sasa hivi mara ya mwisho, ujio wake wa mara ya pili, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri. Na ujio wake nimekusomea hapa vile ambavyo itakavyokuwa. Huo ndio ujio wake, ujio wa mwana wa Adamu. Ujio wake mara ya pili. Amen. Ngoja nisome tena na andiko lingine, maandiko yako mengi lakini nataka nikimbizane na muda. Haya. Nisome Luka 13 mstari wa 24 na hadi 27. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litakuwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Amen. Amen. Sasa tumeshasoma ushahidi wa maandiko kuhusiana na unyakuo na dhiki kuu na ujio wa Kristo mara ya pili. Amen. Swala ni je, samahani, umejiandaaje? Umejiandaaje wewe kama mwamini? Umejiandaaje wewe kama mwanadamu ambaye unaishi chini ya jua? Unajua wanadamu bwana, hatujapewa mamlaka yetu wenyewe. Mungu ametuumba ili tumtumikie. Ndio lengo la Mungu kutuumba, tumfanyie ibada, tushiriki naye, tuna fellowship naye. Hatujaumbwa tu tujiendee kwa vile ambavyo tunavyotaka sisi. Kwa hapa leo naendelea tena tunaendelea kukumbushana Tumejiandaaje? Ulimwengu uko nje, mifumo ya ulimwengu imejiandaa. Yaani nasubiriwa tu kwa nani kuambiwa tu, yani ule muda ukifika, kazi iendelee. Kwanza yameshaendelea kutukia, yanaendelea kutukia, yanaendelea kutukia, lakini ile bado rasmi. Umejiandaa. Kila siku tunaona mambo yanaendelea kutokea, mambo yanaendelea kutokea, sheria mpya zinaendelea kutungwa. Dini zinaungana. Ukifuatilia dini zinaungana. Papa ameweza kufanikiwa kuunganisha dini karibu zote ulimwenguni. Kuna wawakilishi hadi wa makanisa ya Pentekoste, makanisa yote, dini zote, kuna wawakilishi ambao wameamua kukubaliana. Lazima yote yatokee ili maandiko yaweze kutimia. Kwa hiyo huko nje mambo yanaendelea tena kwa kasi na sheria zinatungwa mpya. Je, wewe na mimi tumejiandaaje? Mbali na kwamba tumejiandaaje kunyakuliwa, tumejiandaaje kuweza kustahimili utakaponyimwa kuabudu, utakapolazimishwa kuabudu siku moja tu, siku nyingine utashindwa, utanyimwa kwenda kanisani, na pia utakapolazimishwa kuabudu na mtu ambaye unaona kabisa imani yenu haziendani kabisa, lakini kutakuwa na namna mpya ya kuabudu na kusumbuana, kukashifiana, kutokuingilia imani ya mwenzako, lakini mnaabudu pamoja. Kwa maana mtakuwa mnamwabudu pia Kristo, mtakuwa mnamwabudu mnyama. Kuna somo lingine sasa sijasoma huko, nimesoma tu baadhi ya mistari michache, lakini nafikiri hii itakusaidia na pia utaweza kuendelea kusoma mwenyewe zaidi. Tumejiandaaje? Je, tunalo neno moyoni? Tunayo imani ambayo itatusaidia ambayo ni ngao, itatusaidia kupinga ile mishale ya yule mwovu, itatusaidia kustahimili. Lazima tuweze kustahimili pale ambapo tutashindwa kupata mahitaji, pale ambapo tutakuwa hatu qualify tuweze kupata mahitaji ambayo tunahitaji. Tutaweza kuangalia watoto wetu wakiwa wana njaa. Lakini naamini ya kwamba tutakapokuwa na imani na kwamba tunamjua Mungu Bwana, neno tunalijua, kama aliweza kumsaidia Elia na kumlisha kupitia kunguru, hata sisi ambao ni wake, malaika watatuhudumia. Je, imani hiyo imejengeka ndani mwetu? Tunajua, tunasoma maandiko. Lakini sasa ubaya ni kwamba nyakati hizi za mwisho shetani naye yuko busy kutuweka busy. Yuko anafanya bidii kuweza kutuweka busy na mambo na anasa za dunia, masumbufu ya maisha. Tunahangaika kutafuta fedha, tunahangaika kujenga nyumba, tunahangaika ada za watoto, yani ni masumbufu ya maisha tunahangaika nayo, na tunajisahau kuweza kutengeneza misuli ya kuweza kustahimili. Na pia ana vidonge vya usingizi, ana sleeping pills ambazo ni football, telenovela, social media. Saa nyingine tunajisahau, tuna scroll kwenye social media aimlessly. Tu kwenye social media tunaenda tu tunatafuta, yani chochote tutakachokutana nacho humo ndio hicho hicho yani. Mwisho wa siku utatoka pale akili imejaa vitu vingi, umechafua akili, nafsi na roho vyote. Tumejiandaaje? Neno tunalijua. Biblia inatuambia kwamba kutakuwa na njaa kubwa. Inaweza kuwa ni njaa ya chakula pia na njaa ya neno. Tutatafuta neno na watu watatafuta neno na tusilipate. Na sasa japo washaandaa Biblia nyingine ambazo zimechanganywa changanywa, ambazo ni za kweli zenye neno ambalo limenyoka na zisipatikane. Tumejiandaaje? Tumejiandaaje? Sasa nasema tumejiandaaje? Nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia huku kwamba kuna hii, nikasoma kitu kinaitwa synodality. Hiyo ni sheria mpya hiyo ya kwamba synodality means uniting all people, believers in general, to understand how God might be speaking to all of us, all people from every religion, kuwaweka pamoja ili kuweza kuelewa Mungu anaweza kuongeaje pamoja kwetu sote.
Kwa masikio ya kawaida na mtazamo wa kawaida unaona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa wewe ambaye unakuwa unauongea ukweli utaonekana ni adui. Rome wamesema kuna hii issue inaitwa, kuna wametoa definition mpya ya sin kwamba kutakuwa kuna sin against poverty, sin against unity, against population, against migrant, sin against family. Hizo zimetambulika kama ni dhambi. Lakini kibibilia dhambi ni uasi. Dhambi ni kutokutii amri za Mungu, kutokutii sheria ya Mungu. Sio dhambi dhidi ya umaskini. Sin against poverty. Si unaelewa haya mambo? Ili kwamba utakapoambiwa kwamba unatakiwa tuungane, tuwe na umoja, tuweke imani zetu pembeni ili tupinge umaskini. Alafu useme utaki, unataka na kukamatia imani yako ya wokovu. You'll be in for it. Ndio maana anasema umejiandaaje? Una misuli ya kustahimili? Sin against poverty. Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye mazingira ya kimaskini. Yaani maana ya dhambi imechanganywa changanywa, yani uongo umechanganywa, kuna uongo mwingi, deception ya hali ya juu. Tusiposoma maandiko tutajikuta tunapotelea huko. Niko hapa jamani, tuendelee kukumbushana kuhusiana na hilo. Amen. Ni vitu ambavyo kama muamini ambaye unalijua neno la Mungu hautaweza kukubaliana navyo hata kidogo. Lazima utakataa na lazima utaitetea imani yako. Lazima utaitetea imani yako. Na kama pia neno la Mungu linavyosema kwamba Yesu alisema kwamba sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa sababu pia amesema pia ulimwengu unanichukia kwa sababu mimi ninaushuhudia kuwa kazi zao ni mbovu. Sasa wewe ambaye ni wa Kristo na umeamua kusimama kwa Kristo, lazima utachukiwa na ulimwengu, na lazima huo umoja wa namna hiyo utakuwa kinyume na wewe. Are you prepared? Nisome mstari mmoja hapa kwenye Mathayo 24:9 anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina la Yesu utapinga vitu ambavyo sio vya kweli, utasimamia ukweli. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi kwamba imani yangu ya wokovu na ambaye nimemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu ni sawa na mtu ambaye hamwamini Yesu na anasema Yesu sio Mungu, afu kusema sisi ni kitu kimoja. Hapana, no. Nitasema hapana. Na nitakaposema hapana nitaonekana kwamba ninachukia nini? Ninachukia umoja, ninachukia kupata majibu ya kuhusiana na uchumi kwa sababu na sitaki kuungana na wengine. Kwa hiyo utachukiwa na watu wa ulimwenguni kote kwa sababu ya jina la Yesu. Ndipo wengi sasa watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Tusipokuwa makini katika kuendelea kushikana mikono, kuanza kuendelea kuambia wengine kuhusiana na habari hizi na kusaidiana, wengi watajikwaa na kuchukiana na kusalitiana kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Amen. Mungu atusaidie sana. Nisome andiko moja la mwisho. Pia nisome Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, anasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mstari ambao nilikuwa nataka niukazeni kwamba wakati wasemapo kuna amani, when they say peace, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Watakaposema amani, tunataka kuungana kwa ajili ya amani, hatutuweke tofauti zetu za dini pembeni, tunaunganisha viongozi wa dini na dini zote, tuweze kuwa kitu kimoja, tuungane. Tunataka amani na utulivu. Wakati wasemapo amani na utulivu, ndipo ambapo uharibifu utatupata.
Hakuna amani nje ya Kristo. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ye amani ipo kwake tu. Nje ya Kristo hakuna amani. Sasa unasema tuungane, unasema kwamba tumhitaji Yesu, unasema unabadilisha badilisha maandiko, unabadilisha badilisha amri za Mungu, alafu unabadilisha maana halisi ya dhambi. Maana hauko na Kristo, uko unampinga Kristo wewe. Ha? Alafu unatuambia amani, tuungane kwa ajili ya kutaka amani, tuondoe tofauti zetu. Hapana. Amka, amkeni, fungueni macho, tuko mwishoni. Wake up, wake up, wake up. Tuko mwishoni. Na watu siku hizi mahubiri ya mambo haya hayatahubiriwi sana tena. Tuko mwishoni. Tuamke, tujisafishe, tujaze taa zetu mafuta. Tutahitaji mafuta hayo ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu ya kustahimili. Huku tukifanya nini? Tukitazama mawinguni, wokovu wetu uko karibu. Basi nikutie moyo na wewe ambaye bado hujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee ili uweze ukabatizwa kwa Roho ambaye ndo atakupiga muhuri ili uweze kunyakuliwa Bwana atakapowalaki watakatifu wake. Atakapotuita kwenye mwaliko, atakapoita kwenye mwaliko wa harusi ya mwana kondoo. Jamani, kama bado hujampa Yesu maisha, fanya hivyo sasa hivi. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Maanisha kuziacha kwa kugeuka. Amen. Muombe sasa akubatize kwa Roho. Maana Biblia inasema kwamba yeye Baba yenu wa mbinguni hata wajaza Roho Mtakatifu wale wamuombao. Kwa ukiomba kwa bidii, kwa kumaanisha, maana anaangalia nia yako ya ndani. Haijalishi uko katika hali gani sasa hivi. Ukasema kwamba mimi mpaka nje nifike kwenye hicho kiwango cha huyu mtu anayenihubiria au cha nani. Mungu anaangalia moyo wako uko tayari kiasi, umejiachia kwake kiasi gani? Umetubu na kusononeka kiasi gani? Tubu na kugeuka. Ungali bado kuna muda. Tubu, tubu ndugu yangu, ili uweze ukabatizwa kwa Roho na Roho akupige muhuri, ili siku ile uweze kuepukana na haya yanayoenda kupata ulimwengu, yanayoenda kupata ulimwengu hivi karibuni. Ni maombi yangu Mungu akupe neema. Na pia na sisi tusiwe tu watu wa kuwahubiri wengine, lakini na sisi tuweze kupata, tuweze kujiandaa, tuweze kujisafisha na taa zetu tuweze tukaziweka mafuta, tukapiga mbio bila kuchoka na kuendelea kusema ile iliyo kweli. Ile iliyo kweli, tusema tu ukweli. Yaani wewe sema ukweli, muombe Mungu akupe neema ya kuweza kusema ukweli, kama ni mchungaji ni nani, sema ule ukweli, achana na michanganyo, achana na hofu, achana na ku Say it. Utaokoa wengi. Watu wanahitaji kusikia, watu wana njaa, watu wana kiwewe sasa hivi. Mtu hata hamjui Mungu lakini anatafuta, nimesikia jamani eti kuna unyakuo, nimesikia eti sijui Yesu anarudi. Unakutana na watu wa jinsi hiyo wanasema. Mungu atusaidie sana jamani. Kabisa.